Jioni ya leo. Karibu kwenye jioni ya leo.
Hii ni jioni ya leo. Leo bwana, tumechagua tuanze na kazi ya kwake January 11. Kuna ujumbe mzito sana ndani yake humu ndani ukiusikiliza Oscar, na nimependa namna ambavyo amejaribu kuchanganya changanya.
Ndio.
Kuna ukisikiliza kwa makini, kuna kama ala za muziki ya zamani amechukua, alafu kama ameiweka kisasa zaidi.
Ah.
Lakini all in all ukisikiliza ujumbe kuna message kubwa sana, na message yenyewe ni umuhimu wa kumtunza mwanamke, kumpenda. Naposema kumtunza maana yake kumzawadia vitu, kumuonesha yeye unamjali, kumtekea, mambo madogo madogo haya. Tumeona huko zamani ilikuwa ni jambo la kawaida, wanaume walikuwa wanawajibika moja kwa moja. Kama wewe ni mwanaume na uko kwenye mahusiano, unakuwa una wajibu wa kumtunza mpenzi wako au mwanamke wako. Siku hizi kidogo inabadilika hii. Siku hizi unapata stories za watu wanaume wakisimulia namna ambavyo wanatunzwa na wapenzi wao, au namna ambavyo wanakuwa taken care of na wapenzi wao.
Ah, ah, ah.
Oscar, wewe najua umekula chumvi kidogo kushinda mimi hapa duniani, pengine unafahamu zaidi. Wewe hii ushakutana nayo?
Nimewahi kukutana nayo ya kupewa zawadi, sio kutunzwa.
Ndo hayo hayo anaingia humo.
Hapana. Kuna zawadi na kutunzwa. So sijawahi kutunzwa, lakini nimewahi kupewa zawadi.
Nilikuwa zawadi gani?
Kubwa imewahi kuwa gari.
Zawadi kubwa kabisa kuwahi kupewa na mwanamke ilikuwa gari.
Yeah. Kubwa imewahi kuwa gari.
Na ulibaki nalo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho sasa itaenda wapi?
Asa unajua mnaweza mkagombana mtu akadai chake.
Hapana.
Kwa hiyo
Mwanamke ambaye ana uwezo wa kununua gari hawezi kuwa na akili hizo za kugombana na kwenda kutaka kile ambacho aliwahi kutoa.
ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio iliwahi kuwa zawadi kubwa kwenye mahusiano kuwahi kupewa.
Na bado mpo kwenye mahusiano au sasa hizi hampo tena?
Kila mtu amehamia Chalinze yani. Shughuli ishamalizika long time.
Gari imepaki sasa hivi.
Gari na yenyewe ni siku nyingi zimepita, kwa hiyo hata gari yenyewe haipo. Kuna maisha mengine ambayo yanaendelea.
Kuna wengine wanapewa pesa. Pengine wewe umepata gari, lakini wapo watu ambao wanapewa pesa. Ndio hiyo inaingia kwenye kutunzwa pia hiyo. Au sio kutunzwa bado hiyo?
Itategemea sasa pesa umepewa kwa sababu gani. Kama hauna chakula nyumbani, hauwezi kulipa kodi, ukipewa hiyo pesa, hiyo pesa itakuwa ni ya matunzo.
Ndio. Ndio. Wewe ulishawahi kupewa pesa? Na kama ulishawahi kupewa kiwango kikubwa kilikuwa shilingi ngapi?
Yes. Lakini again, sio ya matunzo.
Ya zawadi.
Ni pesa tu kama zawadi. Nimewahi kupata.
Kwamba hii utafanya mambo yako hii.
Mtu tu anakupa bwana, unasafiri na nini, hebu chochote kile ambacho utataka kujinunulia huko uende ukafanya jambo. Imewahi kutokea.
Na Oscar, unafikiri kwa nini sasa hivi tunaona vitu kama hivi kwamba wakina dada wanakuwa wanatunza wanaume kushinda wanaume wanavyotunza wakina dada?
Pengine ilikuwepo tangu zamani, lakini kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia vile vitu vilikuwa vinafanyika na havikuwa vinapata publicity. Siku hizi kikifanyika, mtu akinunuliwa simu tu, yani ashajisnap na ameweka kwenye social media, kwa hiyo ni rahisi sana kuona kama mtu anafanyiwa kitu.
Ndio.
So those days kwa sababu ya teknolojia na vitu vingine havikuweza kuruhusu hivi vitu vitoke viende kwenye public. Kwa hiyo possibly sio kitu kigeni, labda kimekuwa kikifanyika huko nyuma kwa mama zetu, kwa dada zetu wakubwa, lakini kwa sababu havikwenda kwenye public, siku hizi vikitokea tunaona kama vitu vigeni.
Ndio.
Kwa hiyo nataka niamini hivi vitu vilikuwepo, labda kwa kiwango gani inaweza ikawa na utofauti mkubwa, kwa sababu inategemea pia na aina ya mtu ambaye una deal naye.
Sasa hivi tunashuhudia watu wengi maarufu, wanamuziki, watangazaji kama sisi, wamekuwa wakitoa sana magari kama sehemu kama zawadi hivi kwa watu wao.
Ndio.
Tumeshuhudia, tuliona kuna mtu alipewa magari mawili.
Ndio.
Kama mwezi umepita sasa hizi kuna mwanahabari mwenzetu wa kike naye ilitoka range tena nyingine kwa sababu akapewa na mumewe. Swali langu ni hili Oscar, swali langu ni unafikiri kuna kipimo cha zawadi ya mtu atakiwa kumpa mpenzi wake?
Mimi ndio.
Maana watu kama vile wameshaaminisha umma kwamba bwana gari ndio kitu standard.
Bahati mbaya ni moja tu. Watu wengi hawataki kufanya vitu vyao. Wanataka kufanya vitu kama ambavyo watu wengine wamefanya.
Ndio.
Kila mtu ana nguvu yake. Kila mtu kuna mahali anaweza kufika. Kwa hiyo kila mtu afanye kitu kwenye capacity ya kwake.
Lakini inafurahisha na kutia moyo kuona tasnia pia ya habari siku hizi imechangamka. Unajua uandishi wa habari na utangazaji wa miaka hiyo kwa kiasi kikubwa ulikuwa umejikita kwenye umaarufu mkubwa na sifa za mtaani kwenye jamii, sio?
Yes.
Lakini siku hizi watangazaji, maisha pia yanafanyika. Watangazaji wanakwenda mapumziko, watangazaji wananunua magari makubwa hayo, magari ya gharama kubwa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunazidi kupiga hatua kwenye tasnia, na kwangu nadhani ni jambo zuri.
Ndio.
Jioni ya leo.
Bana Roman, nimeona kuna video ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha rais wa Sudani Kusini.
Ndio. Ndio.
Nini kimemsibu mzee wetu?
Mayardit.
Nimeona maji yamemwagika kwa bahati mbaya
Bwana, ndio bwana. Mimi mwenyewe nimeiona hiyo video na nimeishare pia kwenye Instagram account yangu. Lakini ni jambo la kushangaza unajua kuona yani hatujazoea vitu kama hivyo kwa nchi zetu za Kiafrika.
kabisa,
Hapa Tanzania nadhani ilishawahi kutokea. Ilishawahi pia kutokea kwa mmoja wa kigogo kipindi hicho, naye pia alimkuta. Nafikiri imesababishwa na hali ya ugonjwa. Unajua yule rais sasa hivi ana umri wa miaka 71 kwa maana Salva Kiir, na amekuwa rais wa South Sudan kuanzia mwaka 2011 baada ya kujitoa kutoka kule Sudani Kaskazini kwa Omar al-Bashir. Na tokea kipindi hiko amekuwa akiwa diagnosed na vitu tofauti tofauti. Sasa serikali yao imekuwa iko kimya kidogo kusema ni ugonjwa gani hasa unamsumbua, japo rumors zinasema kwamba ana tatizo la kibofu.
ambacho kinapelekea haja ndogo iweze kutoka yenyewe bila yeye kucontrol.
Yes. Control, naam. Hiyo ndio tatizo kubwa. Sasa hiyo video imeibua mijadala mingi sana kama bana rais je, yuko fit kuendelea kuongoza kama rais? Kwa sababu kama utakumbuka huyu bwana alivyoingia madarakani mwaka 2011 aliahidi mageuzi mengi sana, lakini mwaka 2015 kuliibuka vuguvugu la upinzani kutaka kumuondoa madarakani, na kwa nyakati tofauti tofauti amekuwa akilazimishwa kufanya uchaguzi pale South Sudan, na ameshairisha mara tatu tokea mwaka 2015.
Lakini Roman, inapotokea rais ana changamoto za kiafya ambazo zinapelekea kama haja ndogo kuweza kutoka mbele za watu, kwa nini taasisi isisaidie pengine kutokumpeleka rais kwenye public, kwa sababu inaleta kama aibu yani kwake yeye mwenyewe, lakini pia kwa taifa kibinadamu?
Ndio. Kwa taifa. Ni kweli unachokisema, lakini kusema kwamba bwana wa declare sijajua imekaa vipi kwao, sababu tumezoea nchi nyingi za Afrika rais anapokuwa anaumwa, sio tu za Afrika, hata za nchi ambazo zimeendelea, saa nyingine inakuwa kama ni siri hivi. Utakumbuka kuna kipindi mzee wetu Mugabe alikuwa anaumwa ikawekwa sana siri, kama unakumbuka.
Ndio
Kwa hiyo nafikiri ni sijui ni hulka ya Kiafrika au sijui ni nini.
kwa sababu mimi najaribu kuchukua mazingira ya kawaida, hata nyumbani ikitokeza mzazi ana changamoto ya kiafya, hamwezi kumruhusu aende kwenye public.
Ndio. Kuna shughuli za kila siku, yes.
Yes, kwa sababu unajua mzazi ana shida. So kwenye nchi rais ni kama mzazi wa nchi.
Ndio.
Kumpeleka kwenye public inatokea haja ndogo inajitokea yenyewe, sioni kama imekaa vizuri. Ndio maana nikasema mamlaka haziwezi kuzuia rais asionekane kwenye public mpaka pale ambapo atakuwa yuko sawa sawa kiafya.
Yuko fit. Na ni mtu ambaye kidogo pia ana nguvu sana ujue pale South Sudan, kwa maana ndani ya chama chake kile cha SPLM. Kwa hiyo ni mtu ambaye pengine labda anaogopwa pia nani atakayemfuata kumwambia hayo. Lakini pia kuna, kwa sababu kwa hii story tu ambayo imetokea, kuna watu ambao wamemtetea, wamemuita mzalendo na wamesema kwamba bwana amefanya kitendo cha uzalendo kwa sababu yeye ameweza kuvumilia wakati wimbo wa taifa unaimba, akajistiri asiende chooni, akaona bora yuko tayari lile lifanyike pale. Kuna wengine wameona huo ni uzalendo.
Sasa hao ndio wanampoteza mzee, kwa sababu hizo ndio sifa, huko ndio kupongezana ambako sidhani kama kuna make sense.
Umeona bwana? Ndio. Hakuna mantiki.
Yani hakuna, huwezi kupata uzalendo kwa sababu haja ndogo imekutoka mbele za watu.
Sio kipimo cha uzalendo hiko.
Sio kipimo cha uzalendo.
Ndio.
Yani uzalendo hauwezi kupatikana kwenye misingi hiyo. Naona kama kuna utu hivi Unadhalilishwa
Sasa kwa hali ya afya yake kwa sasa hivi na mwakani wanatarajiwa kufanya uchaguzi kwa maana mwaka 2023. Sasa kumekuwa kuna maswali mengi kwamba je, rais huyu mwenye umri wa miaka 71 atakuwa yuko tayari kutoka madarakani au ataendelea tena kusalia madarakani? Sasa haya yote haya nadhani anaweza kajibu pia swali lako unauliza kwamba kwa nini wasimzuie kwanza mpaka akatibika afu ndo amwachie kwenda public.
kwenda kwenye public.
Ni mtu ambaye anataka kuonekana yuko fit, yuko sawa na anachapa kazi. Kwa hiyo ni ngumu pia kuzuia mtu wa kaliba ya namna hiyo. Sijui kama unajaribu kunielewa. Ndio Afrika yetu hiyo.
Hii haijakaa vizuri.
Na huyu bwana kumbuka alishaikuwa pia makamu wa rais baada ya John Garang kufariki kipindi kile ikiwa Sudani moja. Kwa hiyo siasa za Sudani ngumu kidogo.
Jioni ya leo.
Sawa, bwana Oscar, nimeona shirikisho la soka duniani FIFA limetangaza mchana wa leo Morocco kwamba atakuwa mwenyeji wa kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu ile kwa mwaka 2023.
Ndio.
Unadhani kiwango walichoonesha kwenye kombe la dunia kwa maana ya Morocco mwaka huu kitakuwa kimechangia wao kupewa wenyeji huo?
Sidhani kama ina mahusiano ya moja kwa moja na kiwango ambacho amekionyesha baada ya kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia, kwa sababu huko nyuma tumewahi kuona South Africa wakiandaa kombe la dunia na hawakuwa wamefika popote.
Ndio.
Katari wenyewe ambao wanaandaa michuano hii ya kombe la dunia hawajawahi kufanya kitu chochote wala kufika kwenye hatua ambayo wamefika Morocco.
Ndio.
Nafikiri moja kati ya sababu kubwa ni namna ambavyo Morocco wameinvest kwenye miundombinu ya kufanya mchezo wa mpira wa miguu uweze kuchezwa kwenye standard za FIFA.
Ndio.
Barani Afrika, ukitoa South Africa na Morocco, hakuna taifa lingine lolote ambalo lina qualify kwenye kuhost finali za kombe la dunia.
Ndio.
Kwa hiyo tunayo haya mataifa makubwa mawili ambayo yamejiandaa vya kutosha, lakini pia hii sio mara ya kwanza kwa Morocco kuweza kuhost kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu.
Ndio.
2013 pia waliweza kuhost, lakini pia wamekuwa na historia na rekodi ya kuhost michuano mikubwa ndani na nje.
Ndio.
Mwaka huu peke yake walikuwa wenyeji pia wa fainali za mataifa ya Afrika kwa kina mama. Kwa hiyo nafikiri miundombinu ambayo ina comply na matakwa ya FIFA inaweza ikawa moja kati ya sababu kubwa ambayo imefanya wao kuwa wenyeji, kupewa huo wenyeji.
Na nimeona sasa hivi wametangaza mfumo mpya wa mashindano kwa hii kombe la dunia la vilabu.
Yes.
Timu zitakuwa 32.
Timu zitakuwa 32 kama ilivyo kwenye format ya kombe la dunia sasa.
Kombe la dunia. Hii ina tija kiasi gani? Tunaweza tukashuhudia pengine siku moja Chama na Messi uso kwa uso, au pengine yani Kibangala pengine na Ziyech uso kwa uso. Ziyech.
Yes. Inawezekana na nadhani ni habari njema kwa sababu itaenda kutoa nafasi kubwa ya kupata vilabu vingi ambavyo ni shindani kuweza kwenda kucheza.
Ndio.
Na kama barani Afrika tuna nafasi 5 za kucheza fainali za kombe la dunia, kama tutapewa hizo 5 pia kupeleka vilabu, sijui CAF watatumia format gani, lakini so far itahitaji watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuperform kwenye Champions League, kwenye kombe la shirikisho na michuano ambayo yuko chini ya shirikisho la soka barani Afrika kuweza kupata nafasi. Kwa hiyo kama Chama na Simba wanaweza wakafika fainali ya CAF Champions League au wakawa mabingwa, watapata hii nafasi ya kwenda kushiriki fainali hizi za kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni mwendelezo wa kujaribu kuutanua mpira, kuweza kushirikisha vilabu vikubwa zaidi, na nadhani hii ina make more sense kuliko ile tournament nyingine ambayo alitaka kuintroduce huyu bwana mkubwa ambaye alikuwa anaenda kuua Champions League. But with this nadhani itavipa nafasi vilabu vingi sana duniani kuweza kupata nafasi ya kushiriki.
Na tatoa timu 5 au tusubiri?
Tusubiri tuone CAF watasemaje.
Jioni ya leo.
Unajua huyu ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi, kwa maana ya Ashaka alioshirikishwa kwenye uwimbo.
Ndio.
Sasa jana alikuwa na show kule South London. Sawa bwana, katika sehemu moja yes, UK huko Lambeth huko Brixton huko.
UK.
Sasa inavyodaiwa mpaka kufika saa 5 sijui usiku, yani tiketi zote zilikuwa zishaisha na bado kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanataka kuingia kumtazama bwana Ashaka. Na inavyodaiwa ilifika kama around saa 6 saa 7 hivi kasoro, pale ndo shida ilipoanza. Na inadaiwa kwamba kuna kundi la watu ambao walikuwa nje walikuwa lina ticket, wakaingia kulazimisha kumuona bwana Ashaka, ambayo ilipelekea watu 8 wameumia, na kati yao 8 wanne wako katika hali mbaya sana.
Sasa show ililazimika kuwa cancelled na Ashak mwenyewe alilazimika kupostpone performance yake. Ila nimeona ame tweet kwamba ameomba pole kwanza mashabiki wake, lakini pia ameombea wale ambao wameumia waweze kupona haraka. Mbona mapenzi hayo
Hivi kuna siku unamuona msanii wa Kitanzania anafika kwenye level hizo?
anafika huko.
Kwa sababu naona wa Nigeria wamekuwa wakifanya mambo makubwa kwenye hizo platforms kubwa.
Ndio. Wamesha
Sisi hapa katikati nini tunakwama?
mimi mwenyewe nashindwa kuwa na jibu kamili la hilo. Kwa nini wasanii wetu wanashindwa kufanya vitu vikubwa? Kwa mfano labda kujaza O2 Arena, au kufanya vitu kama hivi, tunaona watu wanalazimisha kuingia kumuona au kuperform kwenye majukwaa makubwa.
Yes.
Mtu ambaye ameperform jukwaa kubwa mpaka sasa hivi ni Rayvanny. Lakini kama Diamond Platnumz namuona anaitafuta hiyo njia. Kama ataipata sijui. Ila kila laheri kwa wasanii wetu. Tuna mwendo bado wa kutafuta hayo ambayo unayasema. Na sisi tufike level moja kama na Nigeria hivi. Au hata South Africa tu wenzetu. Naona na sasa hivi na wenyewe wanajitahidi kuja.
Sawa.
Ndio muziki wetu, kuna mambo mengi ya kuboresha.
Lugha inaweza ikawa ni moja kati ya unaamini inaweza ikawa ni moja kati ya vikwazo.
Hapana, mimi nafikiri sound ile inavyosikika ndio shida yetu kubwa hapo. Kwenye kufanya sound engineering, kwenye kutengeneza upekee wetu. Kwa sababu lugha kuna nyimbo kibao Oscar tunaimba club, tunaimba kwenye hatufahamu.
Na we don't understand. Yes, lakini tunaziimba. Lakini wenyewe wako tayari kuimba kitu ambacho hawakifahamu. Unajua kuna sisi kudansi na kuenjoy muziki ambao hatuelewi kinachozungumzwa, sawa?
Ndio. Ndio.
Lakini hao wakubwa Uingereza, Marekani, utayari upo wa kudansi na kuenjoy muziki wasiouelewa?
Muziki wetu. Hiyo nao swali jingine hilo. Tuwape homework wanaotusikiliza, pengine watujibu kupitia, tuandikie kwa nini wasanii wetu hawaendi, hawafiki kimataifa hivyo kama tunavyosikia stories za wasanii kutoka nchi nyingine.
Jioni ya leo.
Na mimi nitoe angalizo, tunazungumza masuala ya matunzo hapa. Mimi natoa angalizo kwa wanaume, dear men. Hiki ni kipindi cha kufanya matunzo sana. Unajua kuna siku mbili hizi Kuna
Na kuna sikukuu ya ada pia na yenyewe inakuja.
inakuja. Sasa mimi angalizo langu tu ni kwamba kahaba hana matunzo. Ruka ruka kote ila usisahau tunza pesa yako.
Jioni ya leo.
Bwana, leo kwenye kuna habari gani?
Ndio.
Nataka twende Asia. Kuna nchi moja inaitwa Nepal.
Nepal.
Yes, kule Nepal inapatikanika milima ya Himalaya.
Himalaya, yes.
Himalaya Mountains ambayo ndio inakuja kuform Mount Everest.
Ambao ndio mlima mrefu zaidi duniani, si ndio?
Tulivyosoma kwenye geography, lakini mimi huwa sitakagi kuamini hiyo.
Tulivyosoma kwenye geography.
Mimi naamini mlima mrefu duniani ni Kilimanjaro kwa sababu ndio the free standing mountain. Hii Mount Everest ni milima ya Himalaya imeungana.
Ambayo sasa hapo inabidi uende ukafanye research upya, alafu uje utuletee sasa kitabu kipya hiki.
Lakini kipo, wapo watu ambao tayari wameshakuja kuprove hiyo kwamba bwana, Himalayas Mountains ile huwezi ukasema ndio mlima mrefu kwa sababu ile ni milima mingi. Alafu kile kilicho juu zaidi, yani kile kirefu zaidi ndio wamekiita Everest. Sio kama nimeeleweka eh? Tofauti na mlima Kilimanjaro ni freestanding mountain, huko wenyewe haujaunganika.
Uko wenyewe.
Hiyo pia ni debate hiyo.
Okay, lakini tunachozungumza sehemu ambayo imezidi juu inaitwa Everest, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo ibaki kwanza hivyo. Everest ndio mlima mrefu zaidi duniani.
Sawa,
Then Kilimanjaro inakuja second. Alafu twende sasa.
sawa.
Ndio.
Sawa. Kule Everest sasa unaambiwa ni moja mlima ambayo inapendwa sana kupandwa na watalii wengi. Na tunavyozungumza kwa mwaka wanakwenda hata watu 1000 kule. Sasa ule ndo mlima pekee ambao kuna miili au tuseme dead bodies zile ambazo zipo nyingi juu mlimani.
Ndio.
Inaaminika kwamba kuna watu zaidi, kuna miili zaidi ya 200 ambayo imeachwa kule juu. Na
Yaani hao watu walifariki kwenye harakati za kupanda na kushuka.
za kupanda, yes, za kupanda mlima. Na kati ya hao kuna maarufu, kuna watu ambao ni maarufu. Kuna The Sleeping Beauty, huyo alikuwa ni mwanamke ambaye aliaminika alikwenda kupanda mwenyewe, umauti ukamkuta kule njiani. Kuna Green Boots, huyo alikuwa ni mwanaume, alikuwa amevaa boots za kijani, naye alipanda kule akafariki. Wapo wengi wamepewa pewa majina, lakini all in all wanasema kuna miili zaidi ya 200 ipo kule. Kwa mwaka huu tu wanatazama takwimu, wanasema kwa mwaka huu tu kuna watu 315 ambao wamefariki kwa kujaribu kupanda ule mlima, na kati ya hao baadhi miili yao imebaki kule. Sasa Kumekuwa kuna debate kwa nini iendelee kubaki kule. Wengine wanasema ni kama vile sehemu ya kuambia watu wengine kwamba msifike kule, kule sio kuzuri. Sio kama nimeeleweka, eh?
Kwenye hizo dead bodies ambazo zimebakia.
Zimeachwa. Lakini wengine wanasema ni kwa sababu familia zao waliamua kuwaacha kutokana na gharama za kuwashusha. Kwa hiyo ya dunia yanapatikanika Everest huko Nepal.
Jioni ya leo.
Nafsi siwe na maradhi, penzi ona habari zetu ziwafikie.
Nimezama kwenye wimbi la mapenzi, sweet love, na vikoba vitutishi, hatupitishi weak love. Nimezama kwenye wimbi la mapenzi, sweet love, na vikoba vitutishi, hatupitishi weak love.
Anaitwa Lady Jaydee, yupo na Rama D humu ndani.
Yebo.
Wimbo unaitwa Matozo, eh? Hii Matozo maana yake najua Oscar yule mshikaji wako yule wa karibu.
Yeye ndo anapaswa kuja aje atuambie hii matozo ni nini.
Hajakwambia we kwenye vikao vyenu hamjakaa akakwambia hii Matozo maana yake. Sababu hakika hata katika lile jopo la watu waliosikia pengine wimbo kabla unaweza ukawa ulikuwepo.
Mimi natamani sana siku moja Lady Jaydee aje hapa kwenye jioni ya leo na aje atueleze Matozo, Wai, Rama Dee na Lady Jaydee imekuwa kama joint mpya imetengenezwa, kuna albamu inakuja, kuna events zinatangazwa, nini ambacho kinaendelea.
Tumlete, ndio. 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 Ndio.
Lakini ukisikiliza Matozo kuna kitu cha kitofauti Roman na kisikia kutoka kwa Lady Jaydee na Rama Dee.
Okay.
Tumekuwa na mziki mwingi mzuri, lakini kwa sehemu kubwa mziki wa mapenzi siku hizi unazungumza mambo ya kitandani tu.
Ndio.
Yaani hatuna tuna changamoto kidogo. Wasanii wetu of course wanafanya vizuri sana na sio wote, lakini sehemu kubwa ya mziki wa mapenzi wa Bongo Flava umekuwa uko kitandani zaidi.
Ndio. Content wise.
Panda juu ya dari, binuka sarakasi, unanielewa?
Ndio. Ndio.
So ukisikiliza Matozo hakuna issue hata moja ya kitandani, halafu una ya film mapenzi. Hii ndio tofauti kubwa ambayo naisikia kwenye hii ngoma.
Hamna sijui mtoe nyoka pangoni huku hamna.
Hakuna pango, hakuna nyoka,
Hakuna shimo wala mfereji.
unasikiliza mziki mzuri ambao una watoto pale, una dada zako, and you are comfortable kusikiliza mziki wa Kitanzania.
Naam. Ndio.
Jioni ya leo.
Twende kwenye neno langu. Weekend hii kidogo unajua, eh? Tutoe kitu laini laini au tunapiga jiwe.
Kitu laini.
Eh?
Kitu laini.
Neno langu. Neno langu.
Bana, kwenye neno langu siku hii ya leo, jioni ya leo, dagaa ni watamu sana
Dagaa watamu.
usipozingatia harufu ya pilau kwa jirani.
Unasema dagaa ni watamu?
Dagaa ni watamu sana, lakini usipozingatia harufu ya pilau kwa jirani.
Yaani manake ridhika na maisha yako ambayo unayo ya kila siku. Usipende vitu nje ya uwezo wako. Au nimekuelewa tofauti?
Tuko vizuri.
Nimeichukua hiyo. Stay on your lane. Hiyo yani usiongeze neno mzee wangu.
Jioni ya leo.